Tuko pamoja na Shehe Don.
Kabla tujaanza na simulizi ya leo, kuna kitu kimoja nataka nikwambie wewe mpenzi mtazamaji wa DonMooStudio. Kuwa makini katika kudownload application ambazo unazidownload katika simu yako. Kuna application ambazo ukizidownload wewe zitakutengenezea matatizo. Kila video utakayoiweka wewe kwenye simu yako au picha utakayoiweka kwenye simu yako, mtu ataweza kuichukua kwa sababu umedownload application hiyo hapo. Kuna watu wanajua kutumia vizuri simu zao au mitandao. Anaingia kule, anaona mpaka simu yako wewe, anaichukua video yako au anachukua picha yako, anaisambaza au anaifanya anavyovitaka. Hata kama umeweka kwenye application gani yoyote ya kufunga vile vitu mtu asiingie, umeweka password za hatari kwenye simu yako, mtu kwa sababu umedownload application hiyo hapo, mwenzako na yeye anayo application hiyo hapo, anaweza katumia ujanja mpaka kapata vitu ambavyo umeviweka wewe katika hizo sehemu za kuficha. Sehemu salama ni moja ambayo ni nzuri kwa kuficha hivyo vitu vyako. Kuna application moja hivi ambayo ni muhimu sana, inabidi uwe nayo na uweze kuficha vitu vyako humo. Vitu vyako vitakuwa viko salama vikiwa humo. Hata mtu kama na application hizo hapo za kudukua vitu ambavyo unavyo kwenye simu yako hatoweza kudukua. Sasa ni application gani hiyo? Cha msingi subscribe channel hii hapa, naendelea kufuatilia channel hii hapa, nitakuelekeza application hiyo hapo katika video zinazofuata hapo mbele ili tuweze kuendelea na simulizi. Tizama simulizi hii. Usimjaribu mtu kumpima imani. Imani inapimwa na Mwenyezi Mungu, usimpime mtu imani. Hapa ndipo tunapoanza na simulizi hii nzuri sana tunayokwenda nayo. Kuwa makini uweze kupata mafunzo kupitia simulizi hii iliyotumiwa na mhusika kwa njia ya WhatsApp inbox. Naam, huyu binti alikuwa akisoma madrasa. Basi madrasa alizokuwa akisoma palikuwa anatokea kupendwa kwa sababu alikuwa kwa vizuri katika sauti ya usomaji, alikuwa vizuri katika upande wa kichwa chake kuhifadhi, na alikuwa vizuri sana katika upande wa nidhamu na katika stara alikuwa vizuri sana sana. Alikuwa akivaa nguo zenye stara na akiongea kauli zenye busara, na alikuwa akisoma madrasa uzuri kabisa na mahudhurio yake yalikuwa ni mazuri kabisa. Alishia darasa la 7. Sasa binti katika kusoma soma madrasa palikuwa walimu wanataka kumpenda kwa haraka sana. Basi wakimfuata wakimwambia pale kwamba bana, mimi nataka nikuoe. Basi binti alikuwa ni mwenye hofu sana na mambo ya uoga sana. Kwa hiyo akawa anakimbia anahama madrasa. Binti mwanzo alikuwa akiishi Kondoa ambapo ni kwa wazazi wake kabisa, akatoka akahamia Arusha, akawa anaishi kwa mjomba wake. Baada ya mama yake kufariki, binti alikuwa na mawazo sana, lakini akaendelea kusoma madrasa. Binti alikuwa na tatizo la miguu kuwaka moto, huku akaendelea kusoma nini? Madrasa. Basi kuna mwalimu mmoja hivi ambaye alikuwa anafundisha madrasa pembeni, tofauti na hiyo ambayo madrasa binti ambayo alikuwa akisoma. Sasa huyu mwalimu yeye alikuwa na gari aina ya taxi rangi nyeusi. Sasa huyu mwalimu yeye alikuwa akipenda kuwapa lifti wanafunzi wanaosoma madrasa tofauti tofauti. Akikutana mwanafunzi tu kavaa juba anaelekea madrasa, basi akimuuliza unasoma madrasa ndio unaenda wapi? Naenda madrasa, anambeba kwenye gari anampeleka, au akisema narudi nyumbani ametoka madrasa anambeba anamrudisha nyumbani. Yani huyo mwalimu ni tabia yake hiyo hapo ya kuwafanyia wema wanafunzi mbalimbali. Basi taarifa zikawapo za chini kwa chini kwamba huyu mwalimu ana tabia ya kutembea na wanafunzi wa madrasa tofauti tofauti, yeye anaenda nao, yani anafanya nao tendo la ngono la zinaa. Sasa huyu binti katika harakati zake za kuendelea kusoma soma, lakini akiwa na matatizo hayo ya miguu kuwaka moto, basi mjomba wake akamwambia kuna mwalimu mmoja ambaye ni rafiki yangu tunafahamiana juu kwa juu hapa, basi ngoja nimpigie simu nimwambie aje kukusaidia hili tatizo uweze kupona. Basi binti akakubali, akampigia huyo mjomba wake, na huyo binti akampigia yule mwalimu akamwelezea, bana, kijana wangu, binti yangu huyo hapa bana na matatizo ya hivi na vile nini na nini. Akamwambia basi mpatie namba, sababu ana simu, mpatie namba ili niongee naye mimi anielezee vizuri niweze kumuelewa. Basi sawa. Mjomba akampatia namba ya huyu binti. Huyu binti akaanza kuongea na nani? Na yule mwalimu kupitia WhatsApp, wakawa na chati, mwalimu akiongeongea naye katika stori za hapa na pale. Basi yule mwalimu siku moja baada ya siku kadhaa kupita, utaratibu wa dua dua zikaendelea kufanyika na dawa dawa zikaendelea kufanyika, akamwambia bana, nimekumisi sana, nataka tukutane sehemu moja tupige story, tufanye maongezi tu, tuongeongee. Basi huyu binti akawa amekubali kwamba tukutane tuongee. Huyu binti akawa hiyo siku kajiandaa vizuri, baada ya kuelekezwa kwamba akutane sehemu fulani ambayo ni sehemu ya uwazi tu, sehemu ambayo kuna watu wengi, mkusanyiko wa watu wengi, wakutane pale waongee. Binti akajiandaa vizuri, anakwambia akavalia nguo kadhaa ndani ili huyu mwalimu akitaka kufanya lolote lishindikane. Kwa sababu nini? Kuna zile fununu fununu kwamba huyu mwalimu ana tabia fulani. Sasa huyu binti akajihami uzuri kabisa kwamba hii jambo litakutokea lishindikane. Basi na binti akamwomba dua zake pale kwamba litakutokea hili jambo lishindikane, kwa sababu nishapewa taarifa kwamba huyu mwalimu yuko hivi na vile. Basi binti akatoka moja kwa moja akaelekea mpaka sehemu ambapo kuna magari. Binti akawa amepanda costa moja kwa moja akafika mpaka ile sehemu waliyokubaliana kukutana na mwalimu.
Alipofika pale akashuka kwenye ile gari. Aliposhuka kwenye gari la Costa lile, akawa anazunguka sasa anamtafuta mwalimu yuko sehemu gani. Akaona kuna gari aina ya taxi lakini aina ya blue. Yeye ashazoea yule mwalimu ana gari la rangi nyeusi. Alipopita pale akapigiwa honi. Alipogeuka akamwona yule mwalimu akishusha kioo cha gari. Basi akawa ameenda moja kwa moja mpaka pale, yule mwalimu akamshuka kwenye gari, akamfungulia mlango wa kule nyuma huku anaongea na simu. Muda huo anaongea na simu. Kwa hiyo binti hakuweza kumuuliza maswali kwa sababu mwalimu alikuwa akiongea na nini? Akiongea na simu. Akafungua mlango yule mwalimu kumfungulia binti, binti akaingia ndani ya gari, siti ya nyuma. Yule mwalimu akafunga mlango, akafungua mlango wa mbele, akaingia siti ya mbele, akakaa mwalimu, akawasha gari, gari ikawa inaondoka huku anaongea na simu. Kuna vikao ambavyo alikuwa anaviongea, kanielezea binti alikuwa anaongea na watu fulani hivi, lakini sitoelezea. Basi gari ikawa inaenda, alipomaliza kuongea akawa amekata simu. Akafika mpaka sehemu moja, akafika na paki gari. Hii sehemu binti haifahamu. Gari ikafika na pakiwa pale. Mwalimu akashuka, akatoka siti ya mbele ya dereva. Gari ni la kwake, yuko yeye peke yake na huyu binti. Akashuka akaelekea siti ya nyuma ambapo yule binti akaanza kuongeaongea naye binti. Katika maongezi hapa na pale, yule mwalimu sasa akaanza kuleta vishawishi sasa vya kuja kufanya nini? Vya kutaka kufanya zinaa. Akawa anamwambia kwamba avue nikabu yule binti. Binti akawa anakataa kuvua nikabu. Mwalimu akawa haelewi somo, basi ikaanza uvurugu mle ndani. Binti akawa anapiga kelele huku anahitaji kujitoa na gari ilikuwa ikitikisika sana. Kwa hiyo ikabidi mwalimu apate hofu, akafungua mlango, akatoka haraka haraka, akafunga, akaingia kwenye siti ya dereva kule. Basi yule mwalimu akasema sawa. Sawa, sio jifanya mjanja bana. Sawa. Toka kwenye gari ondoka. Binti akamwambia bana, mimi nataka unirudishe kule ulikonitoa, sielewi, lazima urudishe kule nilikotoka. Basi mwalimu yule pale akawasha gari moja kwa moja akampeleka mpaka ile sehemu ambapo alimtoa mwanzo, ambapo kuna magari ya kuelekea kule alikotoka binti. Akajaribu kumbembeleza bembeleza, labda kumrubuni labda kubali. Binti akaweka msimamo, akashuka kwenye gari, akaenda akapanda kwenye costa moja kwa moja akawa karejea kwao. Ndugu yangu msikilizaji, hebu pata funzo moja hapa la muhimu sana. Hichi kitendo cha kutaka kumpima mtu imani baada ya kufahamu, unaambiwa hii njia kuna majambazi, alafu unataka kuwapima majambazi imani, kwamba unaenda kujaribisha, je, majambazi wapo hawapo? Ndugu yangu, utakuja kupigwa roba mpaka utasahau nini unachotaka kukifanya. Kwa hiyo usijaribishe. Unapoambiwa sehemu ni hatari, basi kimbia. Ukiambiwa hii sehemu ni salama, basi elekea. Mwenyezi Mungu akituambia kwamba jamani, swalini ili mpate salama huku mtakokuja mwingie peponi, swali kwa ajili ya nafsi yako. Ukaambiwa epukana na zinaa, basi epukana na zinaa, sababu ashakwambia ukiingia kwenye zinaa utakutana na adhabu ya moto. Epukana nayo ili usiingie motoni. Usitaki kujaribisha ukasema ngoja nifanye zinaa alafu niangalie huko nikienda, je kuna moto kweli? Je, huo moto unaunguza? Ukitaka kujaribisha utaenda kukutana na mambo ambayo huyawezi, mambo yatakayokupa kizunguzungu. Kwa hiyo usije ukajaribu ukapima pima vitu imani, kwamba yule pale ni shekhe, ngoja nikampime imani. Usijaribishe. Yule ni shehe, nikienda nikimtukana ataniacha. Yule ni shekhe bana, nikifanya hivi ataniacha. Wewe ndo kana kujaribisha ukamtukana akakupiga mpaka ukasahau kama ni shekhe yule bwana. Kwa hiyo jitahidi usipime pime watu imani. Ishi kama Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha. Wala tajasasu, wala msitunguzane, wala msichunguzane. Ishi we kama wewe, mambo kukaa unajadili jadili watu, achana nayo.
Naitwa AfaaizuLuheta, naitazama DonMooStudio.